Mjumbe wa Kamati ya Siasa na Kamati ya Maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Ruvuma, Dr. Sharifu Ngonyani ametembelea kambi ya vijana wa chama hicho wilaya ya Namtumbo na kuwapa kitoweo cha nyama ili waweze kuendelea vyema kambini hapo. Dr. Ngonyani alipata pia fursa ya kuzungumza na vijana hao na kuwataka kuwa wazalendo wa taifa lao kwa kuyaenzi yale mema yote ya viongozi na kuwa walinzi wazuri wa chama hicho ili kiendelee.
Mwenyekiti wa jumuiya na viongozi wa vijana, mimi ninawashukuru sana kwa kunipa fursa ndogo hii ya kuongea na vijana, lakini nikipata nafasi inshallah nitakuja tena kuongea nanyi kwa nyakati zingine. Lakini najua ili mambo yaweze kukaa vizuri, sina haja ya kuuliza mnakula nini. Najua organizations zimeshafanyika vizuri, lakini hata ikiwa nzuri kwa namna gani, kwa tabia zetu hakuna anayechukia mchuzi. Kwani tunaita mchuzi. Ukisikia mchuzi maana yake sio maharage, hata sio dagaa. Mchuzi maana yake ni nyama. Mimi sitaki kuuliza jana mlikula nini, leo mnakula nini na kesho mtakula nini. I don't want to ask that. Sawa sawa. Lakini nachosema leo, kwa nyakati mtakazozipanga nyinyi, mle nyama. Na nitatoa kidogo Mwenyezi Mungu alichonijalia, ili hata mkizidisha nyanya kwenye zile kilo chache, si neno, lakini unaitwa mchuzi wa nyama. Sababu kilo za nyama mnazozitaka. Sawa sawa. Mkiona zinawatosha mtasema tosha, na nikiona mnaendelea kusema mimi nitasema tosha. Kwa mnasema moja, maanake ni kilo hiyo. Sawa? Haya.
Moja. Kwa sauti.
Msiangalie huko na kutoka. Zimetosha zijatosha? CCM hoye! Vijana hoye! Tunaendelea. To? Tunaendelea. CCM hoye! Kwani mkile nyie wanangu mimi napata hasara gani? Natoa usiku mchana. Hadharani kwa siri. Hadharani. Msiseme zile za siri, msichukue.
8 9 10.
So vijana hoye! Majumba yenu kwenu. Wengi wenu mna vitanda vyenu kwenu, lakini mmeviacha, mmeacha. Wengi wenu mna watoto wenu kwenu, mmeacha, mnakuja kulala hapa kwenye corridor, kwenye vumbi. Ni kwa sababu ya kuibeba nchi yenu. Sawa sawa. Msivunjwe moyo kwa namna yoyote ile.
Kwa nasaha zako mbele ya vijana, tukizingatia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Vijana tupo? Tupo. Hapo vipi? Hapo safi. Tumechukua 100 kwa 100, si ndio? Ndio. 100 kwa 100. Pigia makofi ya vijana. Endelea. Unajua hata kuimba Kisukuma. Nimesikia umeimba Kisukuma hapa.
Sahihi. Sahihi.
Anajua kuimba Kisukuma, si ndio? Kwa hiyo tusipoteze mila yetu, si ndio? Mnaimba tu Kiswahili kila wakati, kumbe kuna nyimbo zingine za Kisukuma ni nzuri zaidi, ameziimba hapa mzee. Ndio maana ya kuwa na hazina. Mmenielewa jamani? Baada ya kusema hayo tunasema asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Na mtu anaposema asante ina maana anataka tena.
Amin.
Sasa tukukaribishe sana, hawa ni vijana ambao wanahitajika wajengwe uwezo na Mungu akubariki sana. Mwenyekiti, karibu basi. Shukuru mwenyekiti, ndugu yetu wa kamati ya siasa, na baada ya hapo basi
Viva, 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 viva vijana, viva! Viva! Asanteni sana kwa hamasa, amsha amsha, shamra shamra ambazo mmezionyesha kwa kiongozi wetu. Unajua mnapofanya hivyo na mimi huku napata moyo eh. Endeleeni hivyo hivyo. Endeleeni hivyo. Lakini pia naomba nikushukuru mzee wangu daktari, nilikutambulisha muda ule kuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Ruvuma, lakini mjumbe wa kamati ya maadili, na tunapata vitu vingi na sisi tunajivunia kutoka kwako. Tunapata madini eh? Tunapata darasa, tumeshiba vyema, lakini nje na darasa na madini ambayo tumeyapata, lakini pia kuna jambo jingine tumelipata, na vijana wangu wakawa wanaimba nyama imekuja, si nyama imekuja eh?